Asante sana, Your Excellency Governor wa Bungoma. Now the family of my departed colleague Lawrence Sifuna, Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Your Excellency the Governor of Bungoma, party leaders including my neighbor Wajackoyah, and the cabinet, former cabinet secretary and leader of DAP, Eugene Wamalwa. Nitasema machache sana sana, na nikisema kidogo kuliko vile nitajaribu ni kwa sababu pengine kwa watu ambao wako hai, ambao walipiga siasa Kenya hii, hakuna mtu anajua Sifuna kama mwanasiasa kuliko mimi na kuliko wale tulikuwa nao pamoja, Chibule, Koigi Wamwere, Abuya, Chelagat Mutai, na saa zingine wanaweka Midika, lakini Midika hakuwa seven, na Mwashengu Mwachofi. Na unajua baadaye pia tukawa na Young Turks, yani the struggle was continuing. Mimi nataka niseme hivi, na Lusaka najua mimi napenda sana kusema ukweli. Kweli nitasema, hata kama Ruto angekuwa hapa nitasema, hata kama Moi alikuwepo tulikuwa nasema hiyo. Na mjue hatukukuwa na mtu mkali kuliko Kenyatta. Mimi nimefanya kazi na Kenyatta wakati nilikuwa university, nikaenda kwa bunge. Kenyatta akafa, mimi Orengo bado niko. Akaje Moi 23 years tukihangaika hata hapa Bungoma. Moi akafa, mimi Orengo bado niko. Kibaki akaja, Kibaki akafanya kazi, Kibaki akaenda, mimi nipo. Uhuru akaja, Orengo bado yuko pale pale. Sasa Ruto yuko, tutaona nani ataondoka, mimi nitakuwa pale pale. Na nasema hii, kulikuwa wakati mwingine nilikuwa kwa Anyang' Nyong'o, kulikuwa mama bwana alikufa, tuko kwa mazishi, watu wakaanza kuongea, naongea vile huyo jamaa alikuwa mtu mzuri, amefanya hii. Hata mtu ambaye hakuwa hajamuona maisha anakuja nasimama, sisi tunatoka sijui Kajulu, huyo mtu ni mzuri, wacha mjane mwenyewe asimame. Anasema hawa wameongea hapa, sijui anajua huyu bwana yangu.